Hivi ambavyo mnavifanya vinawalipa kweli au mnatuwekea tu mambo fulani?
Ndio.
Nimewahi kumsikia mchekeshaji naye anayetengeneza content kama wewe, anaitwa Vevo, asema analipwa hela nyingi sana, yani mamilioni ya pesa, sio alitaja nini na nini, lakini tuje kwa upande wako, ongea kitu ambacho kipo, hichi ambacho unakifanya kinaingiza pesa au kuna michongo ya pembeni ambayo inafanya mtu anayetengeneza hivi vitu apate pesa?
Ndio. Okay, maudhui yanalipa lakini sio kwa watu wote.
Sio kwa watu wote.
Ehe, wakina Vevo wanaingiza hela nyingi kupitia YouTube.
Hebu iweke sawa. YouTube.
Okay.
Mimi siingizi hela YouTube nyingi.
Mm.
Okay.
Naingiza hela ndogo sana.
Uh-huh.
Then tunakuja kwenye upande wa matangazo.
Mm.
Kuna watu wengi tuna matangazo mengi na makampuni makubwa,
Mm.
Ndio.
lakini sio kwamba wengine wote wanayo.
Ah, okay.
Kwa hiyo mimi hela zangu labda nyingi ziko kwenye makampuni na wafanyabiashara.
Ah, okay.
Alafu kuna upande huu ambayo hela yake sasa hivi inakuja kuja ni kwenye upande sawa kufanya collaborations na wasanii, wanamuziki.
Na wasanii. Ah, okay.
Ehe, unajua kitu ambacho watu hawakijui.
Hebu tufungue hiyo, tufungue hiyo.
Yes.
Ehe, kitu ambacho watu hawakijui.
Mm.
Yeah.
Muziki umekuwa ndio, lakini kuna hizi tasnia nyingine zimekuwa, kwa mfano content creation.
Yeah.
Yes.
Okay.
Unavyomuona Kiredio au Best King
Yes.
Yeah.
anatengeneza content, unashangaa mbona kama anapush sana hii nyimbo.
Okay.
Mm.
Yeah.
Sio kwamba muda mwingine ni kazi.
Ni kazi, yeah.
Ehe, msanii anaweza kukutafuta. Kwa mfano mimi hapa, hela yangu ya kwanza ya msanii kuipata
Unaokota.
Ndio.
ilikuwa ni ya Patoranking.
Oh.
Hela yangu ya kwanza
Ilikuwa shilingi ngapi hiyo?
nilikuwa nikifanya video moja ananipa shilingi 500,000. Kwa hiyo
500,000.
Kubwa.
alinipaga milioni 2 nifanye video 4.
Kubwa
Video 4.
Ehe.
sana hiyo.
Kwa hiyo imagine msanii kutoka Nigeria anaamini kwamba ili nitoboe kwenye soko la East Africa au Tanzania, inabidi
Mm.
Yeah.
nitumie content creators wakubwa wa Tanzania wasikishe tu ngoma yangu we, then yeah.
Yeah.
Sasa hicho kitu kimekuwa kikubwa hata kwa wasanii wetu sasa hivi wa ndani.
Mm.
Okay.
Kabisa kabisa.
Wasanii wengi sasa hivi wamekuwa na uelewa kwamba okay, ile nitoe ngoma yangu kidogo pia isikike, inabidi Kiredio afanye kitu. Ehe, na kuna wasanii wanathamini sana. Yaani kuna msanii anaamini kwamba okay, Kiredio umetumia ngoma yangu huko, hiyo video ina viewers wangapi?
Mm.
Milioni. Maana ngoma yangu ishapelekwa kwa watu milioni 1, sio jambo dogo.
Sio jambo dogo.
Kuna wengine tunafanya kwa love, kwa mfano mimi kwa mfano kwa Diamond Platnumz.
Yes. Mm.
Yeah.
Diamond Platnumz mimi nafanyaga kwa love. Yaani nafanyaga, yani kwa mfano akitoa nyimbo lazima ehe.
Kwamba bro mimi nafanya tu, lakini bro kama
Aha, sasa ngoja nikuchape.
ukipendezwa basi utafanya jambo.
Ongea.
Mimi kuna kipindi Zuchu, mimi mshabiki sana wa Zuchu na Diamond.
Wa Zuchu na Diamond, yeah.
Ehe. Kuna kipindi walitoa nyimbo nikaifanyia sana challenge na nini na watu na nini.
Mm.
Huwezi amini bwana.
Mhm.
Diamond siku hiyo akaniita, akaniambia bana, mimi sikulipi. Mimi nimekupa hii kwa sababu unatusupport pia sana WCB.
Ah, kwa uliokota kwa Diamond.
Akanisogezea mawe fulani hivi matano hivi.
We?
Akasogeza akasema okay ndugu yangu bana, mimi nashukuru sana. Kwa hiyo mimi ni moja ya mtu ambaye ukimsema Diamond vibaya naona kama unasema kuna siku unasema na nini yangu.
Yes. Tukibaki hapo hapo. Tukibaki hapo hapo kuhusiana na challenge ambazo umekuwa unazifanya. I do remember ushafanya challenge ya Tonge Nyama. Alifanya challenge ya Tonge Nyama mwanzoni kabisa.
Nilisikia ile.
Ulisikia eh? Unakumbuka kilichokuja kutokea? Ilileta kama kachangamoto fulani hivi, alafu kuna baadhi ya watu wakawa wanamwattack Radio. Alikuwa anajibu shiti. Hebu tuweke sawa kuhusiana na hiyo.
Kweli.
Aha, ndo kama tunavyosema tasnia sasa hivi pia content creators tunahusika sana.
Yeah.
Yeah.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Nandy alimuona Kiredio ni mtu ambaye tunaweza tukafanya naye Tonge Nyama tukaisogeza mahali.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo tukafanya content ya Tonge Nyama, then akaja akatoa nyimbo. Kilichokuja kutokea ni kwamba kuna mtu ambaye anasema hilo ni jina lake, anajiita Mr.
Ndio.
Tonge Nyama na nyimbo inaitwa Tonge Nyama.
Mhm.
Kwa hiyo akasema tumetumia jina lake kupata riziki au kutengeneza fedha.
Mhm.
Kwa
Mhm.
Yeah.
hiyo akaleta pale malalamiko ya kisheria. Kwa hiyo sasa siwezi kuiongelea zaidi kwa sababu tayari issue iko mahakamani na kesi imeshaitwa.
Yes.
Issue ikishaisha tutaongea vizuri.
Bwana umetisha sana.
Okay.